Shukran tena, tunaweza kukutana katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii ya Kapilima Wizard. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na moja kwa moja ujiunge nami katika mwendelezo wa somo hili ambapo tunaweka mwendelezo wa somo wa nyota la mbuzi. Kama ulikuwa umeielewa mpaka pale tulipoishia, basi hapa ndiko tunakoendelea. Basi endelea kufuatilia. Tuliishia katika kipaji cha mbuzi na sasa leo tunaendelea katika tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Wanasema mbuzi wanapenda kuwajibika na wenye bidii ya kazi katika maisha yoyote watakayofanya, hata kama ikiwa ni ya kipuuzi. Ni viumbe waaminifu sana, watu wastamilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yoyote. Kwa upande mwingine, ni watu wenye tamaa kubwa ya kimaisha na kimaendeleo, na kwa sababu ya kutekeleza malengo yao, basi huwa wanakuwa wabinafsi na wenye uroho na uchu. Watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishawaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba kwa vile wao ni waaminifu, wanataka wapenzi wao waunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni watu wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo basi huwa wanakuwa wakatili sana katika kuchagua, wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Jambo jingine ni kuwa huwa wao wenyewe hawajiamini kimapenzi. Mara nyingi wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa uoga tu, hivyo kukosa nafasi nzuri ya kupendwa. Kwa ujumla ni wapenzi makini na huwa hawahoi mpaka wapate uhakika wa kutosha kutoka kwa wapenzi wao, na ni wapenzi makini waaminifu na wanaoweza kuaminiwa. Lengo lao katika mapenzi ni usalama. Kila binadamu na kila nyota inakuwa na kazi yake na mambo yake. Na sasa tutaangalia kazi ya mbuzi na biashara zake. Mbuzi, kitu muhimu katika maisha yake ni kazi na maisha. Mara maisha mazuri na yanayoeleweka ambayo yako katika mpangilio wanaotaka wao. Ni watu ambao wanazingatia sana muda wa maisha na wana mpangilio maharumu kwamba katika umri fulani awe amepata nini au hawe na fedha kiasi gani. Ni wenye kupenda utekelezaji wa kazi wa hali ya juu, na wao wanapoagizwa kufanya hivyo, kazi zao zinazofaa ni zile za kutumia akili, uandishi, usanifu majengo, savea, kazi za serikali, siasa na daktari wa meno. Pia kila nyota ili iweze kupata nguvu inakuwa na mavazi yake pia na mitindo yake. Sasa mbuzi wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva au udhurungi nzito. Kitambaa kiwe cha kitani, linen au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mikononi. Pia kila nyota ina magonjwa yake. Mbuzi magonjwa yake. Nyota hii inatawaliwa na mifupa, magoti na ngozi. Matatizo yao makubwa ya kiafya huwa yanasababishwa na muda mrefu ambao wanafanya kazi au kujishughulisha. Hii ni kwa sababu hawamwamini mtu mwingine afanye shughuli zao ambazo zina mipangilio ya muda mrefu, nguvu nyingi na akili hutumika. Shughuli zao nyingi za mizunguko na kufikiria huwaletea maradhi kama baridi yabisi. Maradhi yao mengine makubwa ni ugonjwa wa ngozi, matatizo ya magoti, maradhi ya mifupa. Pia kila nyota inakuwa na vyakula vyake. Basi mbuzi wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo, ndiyo yanatawaliwa na nyota yao. Wapende sana vyakula vya nazi na nyama yoyote. Vilevile wapende kula viazi vitamu na samaki gamba. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa watu wenye uwezo wanashauriwa aidha waishi au watembelee miji au nchi zifuatazo ambazo zinatawaliwa na nyota yao mbuzi. Miji hiyo ni Brussels Ubelgiji na Oxford Uingereza, au nchi za Mexico na India. Kila nyota inakuwa na madini yake.
Na madini na vito na mafusho ya mbuzi, madini ya mbuzi ni risasi. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni kama ambavyo nilivyoweza kuwaambieni kule tulikopita. Na mafusho ya mbuzi ni ameitun ya saila au miatun saila. Unachoma siku ya Jumamosi kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana na mpaka saa 8 ya mchana. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa mbuzi ambao mmesikia nyota yenu ni hiyo. Kwa wale ambao hawajasikia, basi tutaendelea kuwafuatilia nyota zao. Unasumbuliwa na maradhi ndani na nje ya mwili, una maradhi ya kifafa, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, una presha kupanda na kushuka, una kisukari, una maradhi ya kadha kadha na kusumbua, basi fika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami kwa ajili ya tiba, au Gongo la Mboto mwisho dukani kwetu kwa ajili ya dawa za kila aina. Mungu awabariki.